Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, kuna wakati niliweza kukuletea taarifa ambayo ilikuwa ikihusu familia ya Diamond Platnumz, nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na bibie Zari the Boss Lady, kwamba watakuwa na reality show ambayo itakuwa ikionekana katika Netflix. Na jambo kubwa ni kwamba Netflix tunatambua kabisa kwamba ni platform ambayo inaonekana duniani kote, na baadhi ya caption ambazo zimeweza kuachiwa kwa siku ya leo hii, naweza nikasema kila mmoja alikuwa proud kwa kile ambacho ameweza kusaini deal hilo, lakini pia vile vile kama ambavyo kila mmoja anazungumza. Tukianzia na Simba, yeye alikuwa akijaribu kuelezea kwamba ni kijana ambaye ametoka katika familia ya kawaida sana, lakini ni kijana kutoka Tandale, lakini sasa hivi ataonekana ulimwenguni kote. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli Diamond Platnumz Simba anajivunia nacho. Mimi kiupande wangu naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo la heri sana. Lakini pia vile vile kwa Zari the Boss Lady, jambo hilo na yeye moja kwa moja ameweza kulifurahia na hata kuweza kufunguka mambo makubwa na mazito zaidi. Wengi waliuliza, bwana Matukio, taarifa hizo za Zari na Diamond Platnumz kuweza kuonekana katika Netflix wewe umezitoa wapi? Nikwambia tulieni, kwa sababu Matukio tulikuahidi kwamba tutakutumikia kwa kuweza kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia, basi ndivyo ambavyo imekuwa. Lakini good news nyingine ni kwamba kwa sasa hivi ambavyo tunaongea tayari watu hao wameweza kuweka official kwamba wameweza kusaini dili hilo nono kabisa, ambapo kiukweli kila mmoja alikuwa akitamani sana kuweza kuona baadhi ya Watanzania au ya jamii nzima ya Afrika Mashariki tunaweza kuwaona katika platform hiyo ya Netflix, kwa sababu tunatambua leo hii ulimwenguni kote Netflix imekuwa ikiongoza katika mauzo yake. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, jambo ni kwamba sasa hivi WCB Wasafi, lakini pia vile vile crew nzima ya Wasafi Media, na tunatambua kumekuwa na teams mbalimbali wanaendelea kujivunia jambo hili na hata kusema kwamba watu wengine, wasanii wengine tutaendelea kuwaona Mawinguni FM na katika TV Uchwara ambazo zimekuwa zikifanya shughuli hizo. Lakini kwenye swala zima la Diamond Platnumz wanasema kwamba kwa sasa muweze kuwaacha kidogo, kwa sababu wanakwenda kutambulika ulimwenguni kote. Na hii inaweza nikasema ni kategori moja kubwa sana, kwa sababu unajaribu kuweza kuingia hapa moja kwa moja kuweza kujua kitu ambacho wameweza kukiposti watu hawa na kuweza kuzungumzia jambo lao. Kiukweli naweza nikasema ni heshima kubwa, lakini pia vile vile kila mmoja anaendelea kufeel proud kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa nikienda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, yeye kwa kile ambacho ameweza kukizungumza naweza nikasema ni heshima kubwa, na kila mmoja anakuwa anahisi kwamba sasa Tanzania imefika mbali zaidi. Anakuambia from Tandale to the world, behind the scene of what it takes to be African icon to the world within Netflix. Moja kwa moja hapa anakuambia young, famous and African coming to Netflix. Hapa moja kwa moja anakuambia ni kwa namna gani yeye pia anaendelea kufeel proud kwa kile ambacho kimekuwa. Sasa vitu kama hivi naweza nikasema tumeendelea kuviona kwa watu mbalimbali, lakini kwa Diamond Platnumz naweza nikasema ni heshima kubwa. Lakini si mara ya kwanza yeye kuweza kuingia deals kubwa kama hizi na mambo mengine kama haya, na pia vile vile ndivyo ambavyo tumeweza kuliona jambo hili kwa mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Sasa zile picha ambazo waliweza kuzipiga kipindi wapo nchini Afrika ya Kusini ndizo ambazo zilikuwa zikileta utata sana, na mimi kiukweli naweza nikasema vitu kama hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Anakwambia I think I am too romantic, the way I treat my lady it is a vitu vingine kiukweli naweza nikasema ni vitu vizito, na anakwambia the way ambavyo anamtreat mke wake ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa hivyo. Simba anaendelea kufanya shughuli nzito na shughuli kubwa zaidi kiukweli. Wakati mwingine kuna mambo ambayo watu wanajihisi kama vile Simba ndiye mwanamuziki ambaye anastahili kuweza kupewa heshima zote. Kiupande wangu mimi naweza nikasema maneno mengine ni maneno kuntu, kwa hivyo wakati mwingine tunakuwa tunayaruka na hatuwezi kuyasoma kama vile ambavyo yameandikwa, kwa sababu.
Ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo ukiona nimeruka basi si kwamba neno hilo nimeweza kuliogopa au kufanya namna moja ama nyingine kulikwepa. Arahasha neno hilo basi ujue ni kuntu. Sasa vitu kama hivyo, Zari pia ameendelea kuandika caption kubwa na nzito zaidi ambazo kiukweli zimeendelea kuleta tafsiri ya kwamba watu hawa huenda kukawa kuna mahusiano mazito baina yao. Kiupande wangu naweza nikasema jambo hili linahitaji heshima kubwa zaidi. Mimi sina la kuchangia zaidi ya kuambia kwamba wanachokifanya ni kitu kizuri zaidi. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza ukafanya hivyo. Na mimi naweza nikasema ili tuendelee kuweza kupeana taarifa zote moja kwa moja naweza nikasema Bi Sandra pia ameweza kuonesha mshikamano wake na kuweza kuona ni kwa namna gani mambo yanakwenda sawa. Sasa kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako iliyosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.